Saa hii ODM ni chama yetu tunaipenda, but ODM isifanye mistake itoe Babu na Sifuna, isifanye mistake itoe Babu na Sifuna, sababu Babu ana register party.
Hapo nao wakiblanda
Akiregister party atakuwa backup na Uhuru, atakuwa backup na wakina Gachagua. Babu ndiye atasumbua Ruto sasa.
Na yeah.
Unaona, Babu maskini upewe pesa, upewe backup ya pesa, ndugu yangu, unaweza fanya nini na baki?
Ni kuchafua rada, si hujazoea pesa.
Lakini si asha register parties already.
Already ameregister party, haijakuwa na jina bado, anangoja atolewe.
Party yake inaitwaje? Tunaijua. Unajua hiyo party inaitwa TBIM.
Odek Maraj. Na hii tabia
Lakini sitaharibu ODM swale.
Together in Building Inclusive Movement.
ndio hiyo, huyo anaitwa Gunji.
Hiyo ndio chama.
Hiyo ni sauti ya vijana kwa street.
Together in Building Inclusive Movement.
Hiyo ni Gunji, hiyo.
Lakini.
What I'm happy with Kenyans now is at least we are having more of these conversations and reminding Kenyans why we need to be united, how united we were on June 25th, 2024. RutoMustGo is so important because it reminds us what the goal is. And what I like about Sifuna is he's able to bring together young people across all the divides. As Sifuna represents the kind of change that we are all hungry for.
Sasa mtu kama like Dr. Oburu Odinga, he has been in leadership since my mother was not yet born. He has been in power, but no change. Yeah.
Who has Sifuna been through the test of time? Yep.
Yeah.
It's the same thing. He's never changed who he was. We can literally describe Sifuna, all of us, if we were put in separate rooms. These are the ideals and the values that Baba infected Sifuna with.
Thank you, Mimo.
That is why Sifuna speaks with such boldness. He's not coming from a point of privilege. He understands what it means to come from a community and not benefit even from your numbers because the government of the day has decided they don't want to empower you. This is a guy who's always pushing for the rule of law and constitutionalism.
Constitutional,
We have been in a series of very bad and toxic leadership. And we need a Sifuna because we're in the moment of a Sifuna. We're in a Sifuna moment. If he misses this mark, na sijaribu kuchanganyishwa na watu waambiwe, oh, Senator Nairobi. He is bigger than Senator of Nairobi. Ai, Sifuna ametoka hiyo ligi. Wo, yo, yo, yo.
Baba, jeshi ya baba.
Kubanduliwa kwake Edwin Sifuna, je, unaona chama cha ODM kimesambaratika kwa sasa?
Kwa majina ni Peter Mkono Ekutan, ni mkaaji wa hapa Turkana County. Maoni yangu ni kwamba vile Sifuna jana vile niliona kwamba ati ametolewa, mimi naona kwamba ODM hii yenye ambayo mnaona ODM hii imeisha.
Lakini Oburu amesema kwamba chama cha ODM sasa ndio kinanoa makali zaidi kwa sababu Edwin Sifuna alikuwa anaenda kinyume na matakwa ya chama cha ODM.
Inanoa makali gani? Na yeye Oburu.
Yes.
Na yeye Oburu. Ingekuwa inanoa makali ikiwa na Edwin Sifuna, Orengo, Babu Owino, Amisi, wao kina Osotsi, ni kama unataka kulazimisha Wakenya waingie kwa serikali. Kwa lazima mnataka kuingia huko. Na mimi naona mahali tunafika itakuwa ngumu. Sisi kama mimi nitafuata mahali Sifuna ataenda.
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Bila shaka ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Turkana kuhusiana na kubanduliwa.
Hello.
Hello.
Vijana nani?
Yanatembea.
Sasa Kuna vile Raila Amolo Odinga alikuanga na vibe fulani, akiingia tu hivi kwa jukwaa.
yes. Hey, hey, hey.
Unasikia tu haya. DJ afana leta mkanganyiko. Leta lero lero ni leo.
DJ. Hapana, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Avulanga mkambani mwei.
Anaingia na vibe.
Vibe wala.
Lakini kwa ndugu yake.
Hey.
Leo leo ni leo. Leo leo ni leo. Asemaye kesho ni mwongo.
Huyu wala huyu. Huyu hapana.
Yaani jamaa anaongea sasa, mtu aliisha kitambo, mtu yani alifikisha miaka 100.
Anaongea kama fossils bwana.
Yaani ana force maneno na hivi na Winnie alisema.
Winnie alisema
you cannot copy paste
baba.
Hauwezi copy paste baba.
Sasa jamaa ako huko hivyo nini anang'ang'ana.
Anang'ang'ana.
Anang'ang'ana ati sijui ati nikisema ODM mnasema Linda
Linda mwa sijui tuko
ati ODM sijui Linda mwa
yani.
Wananchi wa Ukunda oye!
Ajui anasema nini.
Ajua anasema nini.
Wanamwambianga hapo script before akuja aongee.
Lakini bado wapi? Hao ODM wenye wamebaki tu wenye wakawa sema tu wako broad based. Wote tu.
Na hata tu tunasema tu huwezi copy paste paka Sifuna. You cannot copy paste even Sifuna.
Sifuna.
Unasikia huyu mama mwenye alipewa nafasi hata hajui kuintroduce watu.
Ajui?
Unasikia ana introduce Junet.
Junet ati ni governor Otuoma. Sasa unashindwa Junet na Otuoma wanaingiliana wapi?
Haya, najifunza kazi. Haya, nimerudi kumleta mtu ambaye ni gwiji wa siasa, ambaye nilikuwa namtizama aking'ang'ana na magwiji wa siasa wengine mpaka nasema nitafika huko lini. Huyo ni gavana wangu wa Busia County, anaitwa Nyongesa Otuoma.
Haya, mimi sio gavana.
Yaani mlibakisha kama rakicha.
Yaani na moniogoro bosi.
Mami.
Babu.
Leo hii mnaona ODM yetu hii imepasuka. Iko ingine upande hii ya ile watu walafi, wezi, wakora, wajanja ndio wameenda pande hii, wanakimbia State House kila siku asubuhi, usiku na mchana. Hii yetu hii ya kina Sifuna ya kusema ukweli na kutetea wananchi, hiyo pia sisi tuko pande hii, na sisi tumesema hivi, mahali pe Sifuna tuambia, akisema left tunaenda left, akisema right tunaenda right. Hatuko kwa hii biashara hii. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, ati leo hii wana replace ati Sifuna no Omanyo. Aya, usually hii. Hii vitu gani? Leo hii nataka tuseme ukweli, kati ya Sifuna no Omanyo, nani anatetea wananchi? Leo hii Secretary General wa ODM mwenye amesimama akitetea watu kila siku ni Omanyo ama Sifuna? Nyinyi wenyewe, Omanyo ni mbunge wenyu wa hapa Women Rep, mumai muonako atapita kura? Leo hii Oburu anatuambia kwamba sisi watu ODM twende kwa UDA tuongee na watu ya UDA. Wewe unaongeaje na mtu? Wewe vijana ambao hapa na wazee, msichana amekuja kukutembelea, ameingia ameshaoga, ametoa vesti yake amevaa. Huyo ni bibi yako ama ni msichana mwenye bado anataka kutongoza? Namalizia mchungaji. Ani yawi ya pesa paka kwa pesa dake longa na pevesti koni. Ejiko nyotogo ngine mobiro kisiteri kadara una beru. Sasa watu ya wale wa ulafi tunawaambia nyinyi mmesha join UDA, mkae huko. Sisi ambao tunaenda na Sifuna tunaenda pande hii ingine. Ya mwisho wa yangu.
Nataka niseme hapa mbele yako baba, ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme Baba Raila Amolo Odinga akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has
Kwamba unajua tunataka kufuta huyu kijana alafu tuite ile kitu.
Ile NDC.
Tukishaita hiyo kitu, we want your protection kwa sababu wale vijana watakuja kuvuruga sisi.
Yes. Yes. So that NDC is going to be a state NDC. It's not going to be a party NDC.
Oh.
Yes. Because the first thing you do is you first...
Do you know that is what the fixer told me in the car?
Aha.
That's what the fixer told me in the car.
Yes.
That hiyo kitu yule jamaa ndo lazima atatoa vijana waende walinde hiyo.
It's going to be the state NDC. You will see the level of security there. It will be amazing. Meticulous state security. State. Hapana what ya kawaida men in black. No, state. Then Babu will now move in for the show because Babu knows where he is. But of course, when the state decides to do something, you cannot beat the state when they still have the power. It's very difficult to beat the state.
Hapana kuja, huwezi kuja na vijana yako.
You will come. No, you'll come with the pressure. Jagero.
Can I dare you something? That the day NDC is happening, we go there.
Me sina legs. I don't have the legs. I have a serious phobia for multitudes.
Jagero, that NDC will be the most interesting political activity in the run-up to the 2027 election. Because if Babu today summons his Nairobi team, or it says all the people who believe in the spirit of Raila show up on 27th in Nairobi, he will not facilitate a cent, but those people will be here. Then he says we are marching, 1 million man march. You know, Babu understands political theatrics. He's a king of political drama. He's going to effect it because he's the de facto and de jure opposition chief as current. De facto and de jure.
Ile ingine ni ya mountain.
Gani hiyo? Ile ingine, ile watu.
Team Sifuna Kitengela, here we come.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba.